Umeelewa eh? Sababu ya tatu, namalizia, vingine tutaendelea kesho. Ndoa ya Kikristo inataka mwanandoa awe mwili mmoja na mwenzake. Mwili mmoja, sio akili moja. Mwili, sijasema akili, si akili moja, hapana. Unaweza ukaenda na akili yako na mawazo yako yakatofautiana, mkubaliane kuto kukubaliana na maisha yaende. Kwa hiyo ukitafuta yule ambaye mtakuwa akisema mguu pande mnaenda, mguu sawa mnaenda, nyuma geuka tunaenda, huyo sio mwanadamu, ni mdoli. Umesikia? Kwa hiyo jipange kuto kukubaliana na bado maisha yaende. Utawaacha wengi na utawapuuzia wengi ambao walikuwepo kama litmus paper yako ya kukusaidia ubadilike uwe kitu kingine kilicho bora, ni kwa sababu ulikataa kusaidika. Halo. Ndoa ni shule isiyo na likizo. Sababu ya nne hiyo. Ndoa ni shule isiyo na nini? Kuanzia Januari sasa hivi mmefunga chuo. Kwenye ndoa haufungi chuo. Haufungi ndoa, siku zote uko on duty. Siku masaa 24 na siku 365 za mwaka wewe uko shuleni unasoma. Usingizini unasoma. Tena nikwambia usingizini ndio kuna shule ngumu. Unaweza ukaolewa na Sani LG boda boda. Mnaelewa nikisema eh? Yaani anakoroma Sani LG boda boda inasubiri. Na ni miaka yako yote 60 iliyobaki, lazima usikilize. Na ni mwingine ni bed waiter. Yaani siku zote mnafua magodoro na hutamjua. Na bahati mbaya zaidi tunafunga ndoa hapa, tuna machi ndio mnaenda kuishi sasa. Unakuta ni bed waiter wa kutosha, hakuna kumwacha mpaka mauti. Umeelewa eh? Kwa hiyo haina likizo. Swali la mwisho hapa, ndoa ni taasisi inayotoa cheti kabla ya kuanza kujifunza. Si mnasubiri nyinyi mkigraduate ndio mpewe vyeti? Kwenye ndoa unapewa cheti kwanza ndio unaenda kujifunza tabia ya mwenzi. Upo hapo? Yaani wanajua Wasukuma wanasema unapewa cheti ng'ana ng'ana. Yaani cheti kinatangulia alafu ndio unaingia darasani. Mziki wake, aina ya kozi uijui, aina ya lecturer umjui, sijui kozi work hauijui, sijui kati hauzijui, utakutana nazo huko. Cheti tayari tumekupa, hakuna kukimbia, na mlango unafungwa, ufunguo unatupwa baharini. Umeelewa eh? Ni uwekezaji unaohitaji umakini wa hali ya juu, na ni Mungu pekee atakaye kuongoza. Usiende kichwa kichwa, ni kazi inayohitaji maombi. Tusimame tuombe, tutaendelea kesho. Kesho tutakuwa na picha, tutakuwa na mrejesho kutoka kwenu kupitia kiambaza chetu hapa. Jamani, wangapi wanasema Mungu nisaidie kwa haya niliyoyasikia leo niweze kuwa na mtazamo mwingine? Mungu akubariki, Mungu akutie moyo, Mungu akuimarishe katika pendo. Amina. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa umenena na watoto wako na utaendelea kunena kupitia kwa sauti ya Roho Mtakatifu ajuaye kufundisha kwa umakini wa hali ya juu. Anene na yule kaka, anene na yule baba, anene na yule kijana, anene na yule mtoto wako anayekuhitaji sana, na yule anayefuatilia katika vyombo, naye Yesu usimwache. Mtie heshima na mneemeshe na kumhekimisha kwa pendo lako, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu. Amina. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na somo zuri la mahusiano kutoka kwa Mama Devota Shimbe. Amen.
Nipende kuwaalika na kuwakaribisha wote wapenzi watazamaji na wasikilizaji kwa ajili ya kipindi kizuri tena cha ibada ya siku hii ya leo. Na katika siku hii ya leo tutakuwa na Pastor Enoch Mbogo ambaye ndiye atatuhudumia katika ibada hii. Na somo la leo linasema ya kwamba a message from afar in the light, yaani ujumbe kutoka mbali kwenye nuru. Lakini fungu kuu tutahudumiwa na Pastor Magoma Kise, atakuja hapa kwa ajili ya fungu kuu. Na mara baada ya fungu kuu nitawaalika wote tuweze kusimama, wakubwa kwa wadogo, kwa ajili ya wimbo wa kitabuni nambari 174. Na mara baada ya wimbo huo tutapokea ombi, na mara baada ya ombi Pastor Enoch Mbogo atakuwa tayari kwa ajili ya kutuhudumia katika siku hii ya leo. Bwana akubariki. Langu jina ni Arnold Liberius Yankana ambaye ninakuletea matangazo katika ibada hii ya leo. Mungu akubariki, nikutakie usikivu mwema, nikutakie ibada njema.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana ni mwema. Basi turejee tena katika maandiko kwa ajili ya kusoma aya inayotuongoza katika mkutano wetu, kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na ile aya ya 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nitairudia. Mathayo 5 aya ya 16, neno la Bwana linasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mungu atubariki.
Basi mara baada ya fungu kuu ni wakaribishe praise team kwa ajili ya kutuongoza wimbo wa mkutano, wimbo nambari 174, wote huku tukiwa tumesimama.
Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona na kukaribishwa nawe. Ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki, na kesha na kungojea. Tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, tukesha tunangojea, twakesha twangoja yeye.
Ikiwa mazingira na afya yako vinakuruhusu, ninakualika tupige magoti tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa wasaa huu wa jioni. Tunakushukuru kwa yale yote ambayo tumejifunza toka asubuhi hata wakati huu. Tunakuja tena mbele zako tukinyenyekea, tukiendelea kukusihi kwa neema yako Baba, ukaendelee kutufanya tufae kwa ajili ya ufalme wa milele. Jioni hii tunaomba kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Mbogo atakapokwenda kusimama kuongea nasi maneno yako. Roho wako Mtakatifu asimpungukie hata kidogo, na atakavyokuwa kwake na kwetu pia ikawe hivyo hivyo. Roho wako Mtakatifu atupatie usikivu wa makini, ili hatimaye mwisho wa hubiri la leo tukawe tumejengwa na kusogezwa karibu zaidi na wewe. Katika ibada ya jioni hii, watoto wako kwa kadri ya mahitaji yao watakapokulilia Mwenyezi Mungu wakiomba msaada wako, hebu kayasikie maombi yao na ukawajibu sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina lake Yesu Kristo tumekuomba, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wangapi tunaendelea kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea hapa? Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu awabariki sana wakufunzi wa vipindi mbalimbali vilivyokwisha kupita. Mama Devota Shimbe, Dr. Devota Shimbe, Mungu akubariki sana. Kwa kweli tumebarikiwa. Jioni ya leo niwaalike tutafakari tena neno la Mungu, na mahali ulipo inamisha tu kichwa chako, alafu utaomba pamoja na mimi na umwambie Mungu haja ya moyo wako kwa dakika 2, alafu tutaingia katika ibada hii. Ni ombi binafsi, mwambie tu Mungu kila ambacho unaona moyoni mwako ni dhahiri, umwambie. Karibuni kwa maombi, nami nitakuwa nikiomba kwa sauti hapa. Baba yetu mwema, Mungu mwenye upendo, sante sana kwa jioni ya leo, sante kwa siku ya leo pia. Tumepata mafundisho mengi ya muhimu, ya maana, Akili zetu zinayo mambo mengi. Usiposaidia akili zetu kutawaliwa na Roho wako Mtakatifu, ili tuweze angalau kupata kile ulichokusudia, hatuwezi kuondoka na chochote. Naomba Roho wako akaendelee kuhimiza akili zetu kushika na kuweka kwa utendaji. Na Mungu, najua tumekuja hapa, wengine tunayo mahitaji yetu yanayotuliza, yanayotufanya tulie kwako kila siku, yanayofanya tuonekane wanyonge kila siku, yanayofanya tuonekane hatuna raha na mengine mengi wewe unayafahamu. Ninakuomba Mungu wa mbinguni udhihirike kwetu na kwa kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Jioni ya leo katika kuanza tulimaliza kipengele cha asubuhi kwa utangulizi ya kwamba Mungu ni nuru na uwepo wake anapokuwepo, kwa kuwa yeye ni nuru. Kwa hivyo basi ni uwepo wa Mungu kama nuru, na hivyo kwetu sisi udhihirisho wa tabia yake unadhihirisha uwepo wake kwetu. Utakapodhihirika ndivyo itakavyokuwa, na Mungu anatamani kudhihirika ili nuru yake iangaze kuanzia mioyoni mwenu na kwenda kwa wengine, yaani sisi wenyewe tushuhudie kwa kweli, Mungu anaonekana ndani yangu na ninamfurahia. Tutaona hapo mbele, tutaendelea kuona mahali ambapo fungu letu kuu linatoka. Tutafika hapo tugusie anaposema heri, lile neno heri, blessed, neno la Kiyunani makarios, linamaanisha nini? Ni uhusiano na Mungu ambao haujumuishi au hauhusiani kabisa na mibaraka na wema wake na vitu anavyokupa au asivyokupa. Kwa hiyo unaposikia blessed are they, ni hilo neno tutaliona kwa umakini wake siku zinazofuata hapo mbele, na ambapo ndipo hubiri hili la pale mlimani linatolewa miongoni mwa mahubiri makubwa kabisa, the Beatitude, imeandikwa katika maandiko mahubiri mlimani, na ni kwa mara hii pia Kristo anadhihirisha, anatoa maelekezo haya kama alivyotoa katika mlima Sinai na akiwa yeye. Mchana tuliona tu sehemu kidogo ya kwamba hatuwezi tukaijua dhambi kwa sheria, na yote yanayofunuliwa na nuru ni giza, ni dhambi. Na kama dhambi inafunuliwa na sheria, basi nuru nayo ni sheria. Akiwa katika mlima wa Sinai anampatia Musa mbao mbili za mawe, nuru. Na anapokuja katika milima hii hapa amekaa ametulia, anaongea tena maneno yale na anawaambia watu ninyi ni nuru, kana kwamba anarudia. Kwa hiyo tutafika hapo tuone uhusiano uliopo na Mungu atusaidie kufika hapo. Mchana tulikuwa mahali hapo. Jioni ya leo ni ujumbe kutoka mbali, ujumbe wa nuru kutoka mbali sana iliko nuru. Ninatamani tuwe na mtu ambaye atakuwa anatusomea ili tuende kwa pamoja, yule ambaye hakuwa anatoroka sana la pili na la tatu wakati wa kujifunza kusoma na kuandika, au yule ambaye mwalimu wa mwandiko hakufariki kuandika na kusoma. Hebu apatikane huyo mtu sasa, ajitolee tu, ambaye tunaweza tukawa tunaenda pamoja, tusome kwa pamoja na tufuatishiwe, kwa sababu ninaamini tunao wenzetu ambao hawana Biblia na huenda ni wageni na kadhalika, na wanatamani kusikia jambo hilo. Kwa hiyo atakapopatikana mniambie, ili tuweze kuendelea kupata ujumbe wa nuru kutokea kwa nuru. Ujumbe huu ni is a message, huwa napenda kuita katika namna hii, is a message from and to God. Ni ujumbe kutoka na kwenda kwa Mungu. Ni ujumbe unaotoka kwa Mungu unaotutaka sisi kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo penda kuita hivyo, message from and to God. Ujumbe unaotoka kwa Mungu na unaotutaka sisi kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo unaposema let your light shine, ujumbe wa nuru unakutaka, unatoka kwa Mungu kuja kwako na unakutaka wewe kwenda kwa Mungu. Mara nyingi tunasahau sana tukiamini kwamba sisi tunatakiwa kuwahubiri wengine. Let your light shine ni kwenda kuwahubiri wengine na wamuone Baba wa mbinguni wamtukuze. Tunasahau ya kwamba hata sisi tunatakiwa kwake. Kwa hiyo ujumbe wa nuru ni ujumbe unaotoka kwa Mungu na ujumbe unaotutaka kwenda kwa Mungu. Tofauti na hapo, huo sio ujumbe wa nuru. Kama msomaji amepatikana, tuanze sasa. Msomaji amepatikana? Asemee mike. Amina.
Amina.
Kumbe upo.
Amina.
Wawili. Baraka dabodabo. Bwana awabariki sana. Tuanze na kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 6 na wa 7. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 6 na wa 7.
Palitokea mtu ametumwa.
Meza kwanza mate. Sawa. Umetulia vizuri?
Ndio.
Ulikula?
Ndio.
Haya, tuendelee.
Kitabu ni cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7.
Tuendelee sasa.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu.
Maandiko yanasema palitokea na mtu ametumwa. Ametumwa. Kumbuka tunasema ujumbe kutoka mbali kwenye nuru, ujumbe kutoka na kwenda kwa Mungu. Palitokea na mtu ametumwa na nani? Endelea msomaji.
Jina lake Yohana.
Huyu mtu alikuwa anaitwa Yohana.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini.
Wewe dada, unaona alama za koma na mkato vizuri?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hebu soma kwa kuzifuata.
Huyo alikuja kwa ushuhuda
Sasa huyo hebu niwekee fimbo karibu hapa. Huyo alikuja kwa ajili ya ushuhuda.
ili aishuhudie ile nuru.
Ili aishuhudie ile tunayosema wanatukasa wiki nzima. Let your light shine. Na mmetusaidia kwa kweli, maana hiki kipindi hata Wasukuma tumeongea Kiingereza vizuri. Let your light shine. Sasa anasema let your light shine. Aliyetumwa kuja kushuhudia ujumbe huo wa nuru alikuwa mwanaume mmoja anaitwa Yohana. Ndiyo msomaji.
Anasema wote wapate kuamini kwa yeye.
Umefika fungu la ngapi hilo?
Fungu la 7. Anasema huyo hakuwa ile nuru,
Huyu aliyetumwa, huyu Yohana hakuwa ile nuru.
bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Yeye Yohana alikuja as a witness, kama shahidi, shahidi wa ile nuru. Yohana alitumwa, nenda kaishuhudie ile nuru. Na ndio maana ukisoma maandiko anasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, yatengenezeni mapito yake, yanyoosheni kila bonde litajazwa na kadhalika. Yohana anasema I am not the light, mimi sio nuru, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, mimi ni mjumbe wa ile nuru, sio ile nuru. Kwa Yohana anatuambia mimi nimetumwa kuja kuishuhudia nuru. I am the messenger of the light, mimi ni mjumbe wa nuru. Na kuanzia kesho au kesho kutwa tutakita kambi hapo kwenye mjumbe wa nuru, ndio litakuwa the witness of the light, shahidi wa nuru. Kuna ujumbe wa pekee sana hapo unaotufungua dhidi ya mahangaiko yanayoendelea leo duniani na mashaka na wasiwasi uliojaa. Yohana anasema wazi kabisa, jamani, ni kweli ninakuja, ninawahubiri, nina ujumbe ninao, lakini mimi ninashuhudia ile nuru, mimi sio ile nuru.
Mstari wa 9.
Huko umeenda mbali. Sasa nahitaji tu twende kwa haraka jioni ya leo. Nazingatia sana swala la kula. Kwa hiyo mwe na amani watu wa Mungu, mtakula na mtaenda kula, na wahakikishia kula mnaenda.
Sasa nini ulikuwa ujumbe wa Yohana? Maana anasema mimi ni mjumbe, nimetumwa kuja kuishuhudia nuru. What was the message from John the Baptist? Yohana alikuwa na ujumbe gani? Maana anasema nimetumwa kuishuhudia. Alikuwa anashuhudia nini? A messenger. Na leo tutagusa kidogo tu kwa habari ya mjumbe wa. Unaposema let your light shine, maana yake umechukua jukumu la kuwa mjumbe wa hii nuru. Tutaona hii nuru ni nini ambayo Yohana yeye mwenyewe amekataa, anasema mimi sio nuru. Na hapa sasa utaanza kutengeneza na kutengenezea mtafaruku kwenye mawazo. Yesu anaongea katika fungu letu, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, lakini Yohana anasema mimi sio nuru. Nini kilikuwa kinaendelea hapa? Na tutaona siku ya Alhamisi kama Mungu anatupa nafasi, kwa nini Yesu anapofika kwenye nuru anatofautisha pale, anaanza chumvi ya dunia, halafu kwenye nuru anasema nuru ya ulimwengu, na ni maneno mawili tofauti, chumvi ya dunia, nuru ya ulimwengu. Tutaona hapo kwa neema ya Bwana. Kwa hiyo Yohana anakataa, anasema mimi sio nuru, yuko anayekuja anayewatia nuru watu, mimi sio huyu nuru, mimi ni shahidi. Sasa Yohana, ujumbe unaoshuhudia, what is the message? Unashuhudia nini kwa hiyo nuru ambayo wewe ni mjumbe wake? Ujumbe wako ni nini Yohana? Nenda kitabu kile cha Luka sura ya 3 na mstari wa 2.
Kitabu
Luka 3 mstari wa 2. Ujumbe ambao Yohana anaushuhudia, ujumbe wa nuru, ujumbe kutoka kwa huyo nuru, ujumbe ambao Yohana ameupewa, sasa anaushuhudia yeye kama mjumbe wa nuru. Ndio
Luka sura ya 3 mstari wa 2,
mstari wa 2 mpaka wa 6.
Biblia inasema, wakati wa ukuhani mkuu wa Anas na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani.
Biblia inasema ndio huyu Yohana, ndio tunamuita Yohana Mbatizaji. Ndipo neno la Bwana likamfikia, likasemaje?
Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Ehe. Sasa dada, soma pole pole. Hamna mahali tunawahi isipokuwa kula. Hebu nenda sasa taratibu. Haya.
Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba
Ehe. Sikiliza ujumbe kutoka kwa nuru. Yohana anaishuhudia nuru. Sikiliza ujumbe anaohubiri. Akapita katika miji yote akishuhudia, akihubiri. Sasa wanatukasa na vijana na washiriki na wale wanaotufuatilia, tusikilizane hapa. Ujumbe kutoka kwa nuru. Maana leo kuna mataputapu mengi mengi sana na tunayafurahia, maana ndio yanayotupa amani. Maana leo tunatafuta jumbe na habari za kufurahisha moyo, za kusisimua, za kutia moyo, ila sio ujumbe kutoka kwa nuru. Na hizi ukizitafuta ni nyingi, na shetani ameziwekezea, amewekeza kwa watu mashuhuri na kadhalika, ili kusudi giza liendelee kutawala. Maana kama sheria ni nuru, shetani hataki sheria iwepo ili imulikie watu waone dhambi. Kwa hiyo anapambana giza libaki ili aendelee kubaki na watu kwenye dhambi. Ehe, msomaji, nini ulikuwa ujumbe wa Yohana akizunguka katika kando kando ya Yordani huko na huko akihubiri na kubatiza watu? Alikuwa anahubiri ujumbe gani? Soma tena hapo.
akihubiri ubatizo wa toba
Alikuwa anahubiri ubatizo wa toba
liletalo ondoleo la dhambi,
liletalo ondoleo la dhambi. Ndio,
kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani,
ndio, sauti ya mtu aliye nyikani,
itengenezeni njia ya Bwana,
itengenezeni njia ya Bwana,
yanyoosheni mapito yake.
yanyosheni mapito yake.
Kila bonde litajazwa.
Kila bonde, bonde la dhambi, bonde litajazwa, kila bonde, yani ushuhuda utajaza wenye bonde la kutokuelewa, bonde la imani dhaifu, bonde la mashaka, bonde la hofu, kila bonde. Yani ujumbe huu kutoka kwenye mwanga unapopita una cut across every valley. Kila bonde litajazwa. Mwenye bonde la huzuni, huu ujumbe hauchagui tu bonde la uchumi. Ujumbe kutoka katika nuru. Shuhuda anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito yake, yanyosheni mapito yake, kila bonde.
Litajazwa. Neno la Mungu linapopita, neno linapohubiriwa, ili ujue limetoka kwenye nuru, linajaza kila bonde. Lakini leo hii tunao wahubiri, tunao wachungaji, tunao wazee, tunao viongozi. Anahubiri, ana sauti ya kupanda na kushuka, ana tone very homiletical, exegesis imefanyika, lakini hakuna mguso wa Roho Mtakatifu wa kujaza mabonde yaliyo kwenye mioyo ya watoto wa Mungu. Hakuna mguso wa Roho Mtakatifu kwenye haya maneno ya kuganga makovu na majeraha walionayo watoto wa Mungu. Ni maarufu, ni wazuri, lakini the message is not from the light. Ndio maana Yohana anasema mimi sio ile nuru, mimi naishuhudia hilo nuru. Ndiyo soma mtu wa Mungu.
Anasema, na kila mlima na kilima kitashushwa,
Anasema kila mlima na kilima vitashushwa,
palipopotoka patakuwa pamenyooka,
palipopotoka patakuwa pamenyooka.
na palipoparuza patarainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Ndiyo. Asante. Umefika fungu la 6.
Ndiyo.
Asante sana. Huu ndio ulikuwa anasema Yohana alikuja akihubiri kwa habari ya toba iletayo ondoleo la dhambi. Ndivyo Yohana alivyoanza kuhubiri. Kwa hiyo Yohana alikuwa akiwaambia watu tubuni, ujumbe kutoka kwenye nuru, toba iletayo ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ni sisi tu leo ambao tunajiita wabeba nuru, wenye ukweli, ambao tunatafuta jumbe za kufurahishana, za kuchekeshana na kadhalika. Lakini kwa habari ya Yohana, ujumbe kutoka kwa nuru ni toba iletayo ondoleo la dhambi. Sio toba inayokurudisha, sio toba inayokutunzia heshima, toba inayokurejeshea hadhi yako, toba inayokufanya toba iletayo ondoleo ya dhambi. Hata kama itakuondolea heshima ya kibinadamu, kama inaleta ondoleo ya dhambi, that is the message from the light. Kwa hiyo toba, mtangulizi wa Yesu Yohana anawaambia watu, kaa mbali na dhambi. Mimi sio nuru, ila ninashuhudia. Huyo nuru naye atakuja kushuhudia, na tutaona kama je, mshuhudiaji na mbeba nuru walikuwa na kitu kimoja. Msomaji, twende kitabu kile cha sura ya 3 anzia fungu la 16 kwenda la 17. Hiyo hiyo sura ya 3
Sura ya 3 mstari wa 16, Biblia ina maneno yafuatayo.
na wa 17. Ndio
Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji.
kawaambia wote. Yohana, sikiliza jumbe zake. Ameanza kuambia mimi nahubiri toba iletayo ondoleo la dhambi. Achana na zile toba. Mnisamee kama nimekosea jamani. Hiyo toba siipendi. Tukusamee kama umekosea, wewe hujui. Jamani, kama nimewakwaza. Kama nimewakwaza tuchukuliane. Kama kuna mahali tumekwazika. Toba iletayo ondoleo la dhambi. Na kuna mahali pake tutaiona. Hii ni toba gani? Ni ipi inayoleta ondoleo la dhambi? Na kwa nini sisi tumo? Yohana anasema mimi ndio maana anaitwa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo anapowahubiri ondoleo la dhambi kwa njia ya ubatizo, anasema mimi nawabatiza. Soma.
Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji,
Akawaambiaje? Mimi nawabatiza kwa maji,
lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi,
lakini anakuja mwenye nguvu kuliko mimi,
ambaye mimi sistahili kuilegeza gidani ya viatu vyake.
gidamu ya viatu vyake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu,
Huyo anayekuja, mimi ni kweli na wahubiri tu ondoleo la dhambi, tubuni, batizwe, pate ondoleo la dhambi. Ila anakuja ambaye yeye, sikiliza aina yake ya ubatizo.
atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Atawabatiza kwa Roho, kwa uwepo wa Bwana, maana Roho ni kiashiria cha uwepo wa Bwana. Yeye atawabatiza kwa uwepo wa Bwana na nini?
na kwa moto.
Na moto. Moto mahali popote unapouona ni nembo ya hukumu. Kwa hiyo yeye atawabatiza kwa uwepo wa Bwana na ana hukumu. Hizi ndizo aina zake. Kwa hiyo mimi natangulia, tubuni, batizweni, ila anayekuja yeye ni mkubwa. Mimi sio nuru. Nuru anayekuja yeye anabatiza uwepo wa Bwana na hukumu.
Hii ndio ujumbe wa Yohana Mbatizaji. Lakini vipi kuhusu nuru mwenyewe? Anasemaje? Twende pamoja kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 6 hata wa 9. Tuone nuru halisi sasa anasemaje? Maana shahidi amesema na aina yake ya ujumbe. Nuru halisi anasemaje?
Kitabu ni cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 6 anasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Anasema Ndio.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru.
Huyu Yohana hakuwa nuru. Yeye Yohana alikuwa anatangulia tu, anawaambia jamani, mimi nawahubiri kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi, ila anakuja mtu nyuma yangu, yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Na ukiendelea fungu la 11 na la 12 anasema naye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake. Yeye huyo anakuja, mimi siye huyo nuru, ila nuru mwenyewe atasafisha sana. Ndio maana nawaambia mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Sasa anapokuja nuru halisi anasemaje?
Anasema
Ndio.
palitokea na mtu mmoja ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ndio.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru,
Yohana alikuwa shuhuda wa nuru, ndio.
wote wapate kuamini kwa yeye.
Ndio.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Yohana hakuwa nuru, ila alikuja aishuhudie nuru. Endelea.
Kulikuwako nuru halisi
Kulikuwako nuru halisi
amtiaye nuru kila mtu,
amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
akija katika ulimwengu.
Ukomee fungu la 9.
Fungu la 9 linasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu
Halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
akija katika ulimwengu.
Kwa hiyo alikuwako nuru halisi. Sasa huyu nuru halisi bahati nzuri amejitambulisha yeye mwenyewe. Huna haja ya kumtafuta. Nenda kitabu cha Yohana sura ya 8 aya ya 12. Yohana sura ya 8 aya ya 12. Amejitamka huyu nuru halisi, amejitaja huyu nuru na amejitamka yeye mwenyewe. Ili unaposema let your shine, let your light shine, uelewe maana yake. Nuru halisi alikuwepo, amtiaye nuru kila mtu. Huyu ambaye Yohana amemsema anabatiza kwa Roho na kwa moto. Huyu ambaye pepeto liko katika mkono wake. Huyu ambaye anasafisha uwanda wake sana, ambaye Yohana anatangulia kutangaza habari yake, tubuni na kadhalika. Tubuni, Yohana anaongea, anaambia tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio alikuwa mahubiri yake, toba, ungamo la dhambi, toba iletayo ondoleo la dhambi, ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio alikuwa mahubiri ya Yohana, tubuni, nina mtu ninamtangulia, atakuja yeye. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, tunaingia mbinguni. Tubuni, acha dhambi, ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio yalikuwa mahubiri ya mtangulizi wa Yesu. Sijajua leo tunatoa wapi sarakasi za mahubiri. Sijajua leo hivi vichekesho na comedy vinatoka wapi, na wakati mwenye pepeto yuko karibu kuja na watangulizi wake tupo na tuna mada let your light shine. Hebu soma mafungu hayo uone nuru anavyojitambulisha. 8:12 Yohana anasema,
Anasema basi Yesu akawaambia tena
Yesu akawaambia tena,
akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
mimi ndiye nuru ya ulimwengu,
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
anayenifuata mimi haendi gizani kabisa.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Kwa hiyo nuru halisi ni Yesu Kristo. Bado na kuongezea mvurugo kidogo ili tuelewane hapo baadaye. Yesu anasema yeye ndiye nuru, lakini katika fungu letu kuu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa je, amegawa majukumu yake au ni nini? Tutafika hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anajitambulisha, mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Sasa mtangulizi na shahidi wa nuru, tumeona ujumbe wake. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Toba Iletayo ondoleo la dhambi. Achana na dhambi, kaa mbali na dhambi. Tunahitaji kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kaa mbali, tunahitaji kurudi kwenye nuru. The message from and to God, ujumbe kutoka kwa Mungu kwenda kwa Yohana, kwenda kwa watu wake wanaotakiwa kurudi kwenye asili yao ambayo Mungu aliwatengeneza wawe nuru, kwenye asili ya nuru ambayo ni Mungu mwenyewe, ni toba na maungamo ya dhambi. Zaidi ya hapo, una mahali pa kuwapeleka hao watu. Maana anayetaka warudi kwenye nuru anasema toba, acha dhambi, inaleta giza, inaondoa uhusiano, dhambi inadumaza. Acha dhambi, fanya toba inayoiondoa. Naam, ufalme umekaribia, tunarudi nuruni. Yesu anapokuja, anabatizwa, anaanza kazi, anasema mimi ndiye nuru. Swali linakuja tena, Yesu alihubiri nini? Twende pamoja na mimi kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ya 4 fungu la 17. Yesu anahubiri nini?
Mathayo sura ya 4 fungu la 17, Biblia inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Mathayo 4:17 inasema, baada ya Yesu kubatizwa, kaenda akafanya nini? Kabla hata hajaanza kuita mitume, akazunguka akaanza kuhubiri. Anahubiri nini?
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Na kusema tubuni, maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Kwa hiyo ujumbe wa shahidi wa nuru na nuru halisi, shahidi wa nuru Yohana anasema tubuni, toba ya ondoleo la dhambi, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, acha dhambi, tunatakiwa kurudi kwenye nuru. Yesu naye anapokuja, nuru halisi, atiaye watu nuru, anasema tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Hili lilikuwa ni hubiri la Yesu mwenyewe, ndio ilikuwa mahubiri yake. Anapokutana na mama mzinzi amepakuliwa kwenye zinaa, yule mama Mariamu analetwa kwake, anatakiwa apigwe mawe. Alipofanya mambo yake, maana pepeto liko kwenye mkono wake, na anabatiza kwa maji, kwa roho na kwa moto, kwa hukumu. Alipoletewa amhukumu yule mama, akaandika pale chini na ikawa ni hukumu, akabatiza yule mama kwa moto, kwa hukumu. Na ndipo waliokuja kumpiga mawe wakatawanyika. Na wanapotawanyika, Yesu anamwambia waliokuleta wako wapi? Akasema si waoni, na mimi nakwambia enenda zako, usitende dhambi tena. Kwa hiyo bado, pamoja na kwamba Yesu anakutana na mdhambi, ujumbe wake ni ule ule, kaa mbali na dhambi. Ndiyo nimekusamehe, ndiyo hawajakupiga mawe, ndiyo hujakamata ugoni, ni kweli hawajui unazitoaga mimba, ndiyo wazazi wako hawajui una vimada. Kuna watu wako hapa ni wajane sugu, yani ni vidada, ila ni vijane sugu, vina uzoefu wa ujane kuliko hata walio kwenye ndoa. Kuna vijana wa kiume wako hapa nao ni wagane ya, ana vilio vya kila siku taslimu, leo ameachwa na huyu, kesho ameachwa. Ana uzoefu wa ugane mpaka anataka akushauri na wewe. Hey. Tubuni, ufalme wa Mungu umefanya nini? Na wanapomleta Yesu hakufanya jambo jingine, anamwambia mama, nimekusamehe, nenda zako, ila sikubaliani na jambo moja, usitende dhambi tena. Maana ndio ulikuwa ujumbe wake, acha dhambi, ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini bado alipowatuma wanafunzi aliwaambia nini? Aliwaambia wakahubiri nini? Tena pamoja na mimi katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 7, mstari wa 5 hata wa 7. Alipowatuma wanafunzi wale thenashara 12 na hata alipowatuma wale 70 aliwaambia maneno haya haya. Nenda hapo kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 hata wa 7.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Akawaagiza akisema,
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea na nyumba ya Israeli.
Ndiyo.
Na katika kuenenda kwenu
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo bado anapowatuma wanafunzi nuru halisi, anawapa ujumbe kutoka alikotoka, maana amesema mengi katika kitabu cha Yohana, mimi na Baba tu umoja, hakuna ninalolifanya ambalo Baba hajaniambia, ninachokifanya tumekubaliana naye. Kwa hiyo analeta ujumbe from afar Mbali kutoka katika nuru halisi. Anawaambia mnapoenda kupeleka, msipeleke vichekesho, msipeleke utajirisho, msipeleke matumaini ya hapa duniani. Waambieni tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Na kama kuna ujumbe ambao vijana wa kanisa hili wanatakiwa kuusikia leo na kufahamu na kufanyia kazi, ni toba ya kweli na maungamo ya dhambi na tamanio la ufalme wa Mungu, na sio kingine. Maana hivi vingine ninawauliza, tumeanza kuvisikia lini? Vimetusaidia nini? Vimetupa matumaini hewa, ni ya muda. Njooni hapa, wale wanaotaka kuombewa wapate magari, muje upande huu, mnajisomba. Wale wanaotaka wachumba bora, mtakaa upande huu. Wanaoamini kabisa Mungu atawatendea, wawekage na sadaka hapa, mnajisomba. Wale ambao wanataka kwa no thank you. Ufalme wa Mungu umekaribia. Hatui nuru kwa material things. Ufalme wa Mungu haujengwi kwa material things yanaonekana kwa kibinadamu, maana siko ulikoanzia. Kumbuka ulimwengu tunaoishi ni an extended kingdom from the kingdom of light. Ni ufalme ulioongezeka kutoka kwenye ufalme halisi wa nuru. Ili turejeshwe kule, haturudi na ufalme haujengwi hivyo. Pilato anamuuliza Yesu, wewe ni mfalme na kadhalika, si ujiokoe, si ufanye, umefanya ishara. Yesu anamwambia Pilato, sikiliza, nina uwezo kwa kule nilikotoka ninaweza kuagiza, nikibonyeza button hapa wote ni marehemu, lakini ufalme wangu sio wa namna hiyo. Ndio maana unaona nimetulia. The kingdom of God is not about material things. The kingdom of God is not about prestige. The kingdom of God is not about physical successes, ambayo ndio tumejenga matumaini. Asubuhi nilikuwa nawaambia hapa kwa maombi, kuna watu leo wamejenga imani yao kwenye majibu ya maombi. Njoo kwenye shuhuda zetu za meza ya Bwana. Nilikuwa navuka na nikakosokosa na bodaboda. Nilipokuwa kwenye bajaji, nikaona kabisa gari inakuja imenilenga. Nikasema Yesu niokoe. Bajaji ikaenda ikasimama pembeni. Bwana akajibu hapo hapo. Ndio shuhuda za yani ndio mahoka yamejaa kwenye meza ya Bwana. Ndio shuhuda zetu. Tumejenga imani kwenye majibu. Na ndio maana asipojibu hakuna. Asipojibu sio Mungu. Asipojibu hakuna, unaachana na kanisa. Asipojibu unaona ni ushamba tu. Na wengi leo wanakaribia kuondoka kanisani kwa sababu maombi yao hayajajibiwa. Kwa nini? Walijengewa imani kwenye majibu. Lakini jibu la pekee linajibiwa na vijana watatu mbele ya tanuru ya moto. Wanasema pamoja na kwamba Mungu amewabariki, amewainua, wana kila kitu, lakini wakiwa mbele ya tanuru ya moto, mbele ya kifo, wanasema mfalme, sikiliza, sisi hatukuabudu wewe. Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatukuabudu ng'o, maana sisi kumwamini Mungu sio majibu atakayotoa. Yani majibu atakayotoa sio yanayofanya tumwamini, tuna uhusiano naye zaidi ya majibu anayotoa. Kwa hiyo aseme ndio, aseme hapana, he is our God. Na mimi nikukatishe tamaa, kama bado unaamini kwenye majibu, Mungu anayejibu, mje hapa tuwaombee. Na sisi ndio watu nawaita wale wanaokwenda kwa interview, taka niwaombee. Unapewa na fungu la kwenye Biblia, popote utakapokanyaga nyayo zako nimewapa. Kanyaga kwa imani, tanguliza mguu mbele, tanguliza mguu mbele, sema nimepokea kwa imani. Achaga ujinga na maombi ya ovyo ovyo, ukombozi wa nyayo. Na sisi tumesha adapt huo ujinga tuko nao. Mungu aturehemu na kutusamehe. Na kwa tumekuwa na, yani ni vijana wapo lakini wepesi kweli, anachukuliwa na upepo wowote. Kwa nini? Tumeacha ujumbe wetu. Yohana ilipofika saa ya kufa, wanamuomba kichwa, anasema chukueni. Chukueni, nimemaliza kazi, nimeihubiri nuru, bebeni li kichwa tu, bebeni. Wanafunzi Wanaambiwa wewe tunakuwa sema, mnataka kuniua, msihangaike, msiniue kama Yesu, mimi muweke miguu iwe juu, kichwa kiwe chini. Haya uweni. Lakini kuna watu wako hapa tu mgogoro kidogo ukitokea ni mguu okoa roho. Woga, analia usiku kucha. Nini? Hajatumiwa ada. I'm tired of this stupid thing. Mimi nachoka kabisa na mambo ya, yani ni vijana wanaomwamini Mungu kwenye kanisa lake, tena ni la kweli, ni washiriki wengine wa muda mrefu, lakini bado tunazagazwa na kuumizwa na kunyanyaswa na vitu vidogo ambavyo ni ukweli tu. Tungejua asili yetu, toba, maungamo ya dhambi, ufalme wa Mungu umekaribia. Na kama hivi vitu ndio vingetupa amani, kama maungamo ya dhambi. Kuna watu wako hapa, yuko hapa, yuko hapa, anaweza akaramba zaka ya Mungu kwa mwezi na wala ashtuki, ila akiwa na marejesho yale ya kutoana kila mwezi analala anageuka kama mlango kwenye bawaba, ila zaka haimtoi jasho. Ana ujasiri mkubwa. Kuna watu wako hapa, anaweza kazini na bado akafika hapa mbele na akaimba, ana ujasiri wa dhambi, haumii. Kwa nini? Ujumbe wa toba na maungamo ya dhambi mbali kutoka kwa nuru umeachwa, umeonekana ni wa wazee, umeonekana sio wa kwetu. Na wakati Mungu anasema na waandikieni vijana, maana ninyi ndio mnamshinda yule mwovu. Mwovu hashindwi kwa maombi ya hela, hashindwi kwa maombi ya mafanikio, anashindwa kwa maombi ya kuiacha dhambi. The message is repent, for the kingdom of God is at hand. Tubu, acha dhambi, kaa mbali na dhambi. This is not the message from me, it's a message from the light. Acha dhambi, kaa mbali nayo. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni kama kansa, inatafuna, inaharibu, inaua. Dhambi ni giza. Repent. Anakuja mtu nyuma yangu. Sasa kama huu ndio ujumbe wa nuru, watu waliupokeaje na sisi tunaupokeaje? Napomalizia somo hili, ujumbe huu unapokelewa kwa just two there's only two responses of this message from the light. Ujumbe huu una namna mbili za kupokelewa. Maana Mungu anaandika katika Isaya 55 mstari wa 11, neno langu nikilituma lazima likatimize makusudi ya kile nilicholituma likafanye. Sasa hapa sikiliza pointi hii ya mwisho ya response of the message from the light. Far, very far from the light, the source, the original light. Sikiliza hizi response, halafu utaona napomalizia. Na this is my last point by the way. Nenda katika kitabu kile cha Matendo sura ya 2 fungu la 37. Response ya kwanza. Watu waliposikia habari hii, toba, maungamo ya dhambi, kuna aina mbili za mwitikio. Ni kana kwamba zinafanana, lakini moja inatofautiana na nyenzake mwishoni. Kwa hiyo utaona wewe kama mwitikio uko kwako, tambua ya kwamba nuru haiwezi kung'aa, nuru haing'ai. Sikiliza response ya kwanza. Waliposikia, tubuni mkabatizwe mpate kipawa cha ondoleo la dhambi, repent for the kingdom of God is at hand. Walijibu vipi?
Matendo sura ya 2:37, Biblia inasema, walipoyasikia haya
Inasema, sikiliza response ya kwanza. Walipoyasikia haya
wakachomwa mioyo yao,
wakachomwa mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
ndipo wakauliza wanafunzi na mitume, ehe, tufanyeje?
tutendeje ndugu zetu?
Kwa hiyo response ya kwanza, ikiwa nuru imehubiriwa, ikiwa ujumbe wa nuru umehubiriwa vizuri na umekuwa prophesied, umeelezewa kwa namna zake, response ambayo inategemewa namba moja, ambayo neno la Mungu haliendi bure, lazima lipate ile response. Moja, lazima mioyo ya watu ichomwe, maana the light always illuminate the darkness of the sin. Illuminate, inaangaza Giza la dhambi, na ikiangaza dhambi inaonekana na inamuuma aliyeitenda, na anauliza nifanye nini sasa? Hii ndio response ya kwanza. Mioyo inachomwa, walioitenda dhambi, anasema mioyo yao ikachomwa, wakasema tutendeje basi? Hii ndio response ya kwanza, tutende nini? Kwa hiyo neno la Mungu linapotumwa, ujumbe kutoka katika nuru na chanzo cha nuru unapotumwa, response ya kwanza ni kweli, aidha kukubali Mungu ni kweli mimi ni mzinzi, Mungu nakubali, nina kiburi sio cha nchi hii, Baba nimeona kwa kweli dhambi inatawala maisha yangu. Mungu hata we unaona hapa nilipo nimekaa, lakini bado moyo unachoma, na sasa nifanyeje Baba, nifanyeje? Hii ndio mwitikio wa kwanza. Twende katika mwitikio wa pili, Kitabu cha Matendo sura ile ya 5 na aya ya 33. Matendo 5 aya 33.
Anasema
wao
waliposikia wakachomwa mioyo yao.
Kundi la pili nao wakasikia na wao wakachomwa mioyo. Hawa kundi la kwanza nao walisikia wakachomwa mioyo. La tatu wakauliza tufanye nini? Sikiliza, kundi la pili nao wakasikia na wakachomwa mioyo, alafu wakafanyaje?
Wakafanya shauri kuwaua.
Hao watazidi kutufuatilia, hawa wamezidi. Na anahubiri tu, ana kazi hapo hapo. Kazi hapo. Kwani hamna mahubiri mengine? Kwa hiyo ukiona tayari uko hapo, wewe uko kwenye hili kundi. Na nisikilize, na hili neno Mungu amesema kwenye Isaya hiyo 55 kwamba lazima likatimize. Kwa hiyo message from the light, ujumbe kutoka katika nuru ina haya yote mawili. Moja, wanaosikia na kusema Bwana tufanyeje? Mbili, wanaosema nao wamezidi. Neno limefanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ya neno la Mungu sio kwamba waliobatizwa ni wangapi, hata wanaokataa neno limefanikiwa. The message from the light never fails. Jumbe kutoka katika nuru haujawahi kufeli. Yohana ameushuhudia na Yesu kaushuhudia, na wote wako hapa wanaosikia ujumbe kutoka kwenye nuru inayomulika wanaumia, na wale wanaosema hayo ya kawaida, tumezaliwa humu. Ujumbe umefanikiwa. Ujumbe umefanikiwa. Yote mawili. Na kama hujui, na Mungu mwenyewe ameongea. Nenda kitabu cha Isaya sura ya 6, tumalize fungu hili. Isaya sura ya 6 anzia mstari wa 9.
Kitabu ni cha Isaya
6 fungu la 9. Ndilo fungu langu la mwisho, malizia hapo tuende kwenye maombi.
Isaya 6 fungu la 9, Biblia inasema.
Endelea mpaka mstari wa 11. Sikiliza, Isaya ameambiwa na Mungu, ni mtume nani? Nani naye atakayekwenda kwa ajili yetu? Isaya anasema nipo hapa, nitume mimi niende. Niko tayari kuibeba nuru, niko tayari kuipeleka. Isaya anapoipeleka ndipo anamrudia Bwana. Soma hapo.
Naye akaniambia,
Mungu anamwambia Isaya,
enenda ukawaambie watu hawa,
nenda kawaambie watu hawa,
fulizeni kusikia,
hawa kundi la pili hawa ambao wanasema wamesikia wakachoma moyo, na liko lingine wakasikia wakafanya shauri la kuwaua, wakawasagia meno na kadhalika. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Isaya anaambiwa na Mungu, sikiliza, nenda kawaambie hawa kundi la pili, fulizeni kusikia, ng'ang'aneni kusikia, lakini hamtafanya nini?
Lakini msifahamu.
Lakini hamtafahamu.
Fulizeni kutazama,
mtatazama,
lakini msione.
Lakini hamtaona.
10.
10.
Uoneshe moyo wa watu hawa.
Unoneshe, somaga vizuri.
Uoneshe.
Uoneshe. Unoneshe bana.
Unoneshe moyo wa watu hawa.
Unoneshe moyo wa watu hawa. Kwa Kiingereza, make their heart fat. Ongezea mafuta kwenye mioyo yao, waje waungue vizuri. Hawataki kusikia hawa. Onenda kaunoneshe moyo wao kwa uovu. Haya, wakati hao wanasikia wanaumia. Heri maskini wa roho, for the kingdom of God is theirs. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hawa wanaokataa, wanaobeba kwa mazoea, wasiotaka kuungama, wanaenda kwa ujuaji. Anasema waendeleze, wape kuona mademu, wape kuona maziwa, wape kuona makalio. Nonesha mioyo yao kwa dhambi. Wape kuona wanachelewa, nonesha mioyo yao ili waungue vizuri. Neno limefanikiwa. The message from the light never fails.
Kama haliumizi moyo kwa kuungama, linaunonesha kwa ajili ya moto. Maana anasema huyo anayekuja atawabatiza kwa moto na kwa Roho, kwa hukumu atausafisha sana uwanda wake. This is the message far from the right. Endelea hapo.
Anasema ukayatie uzito masikio yao,
Tia uzito masikio yao,
ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao
fumba macho yao. Si wamechagua kuasi, sije hata wakapata ufahamu.
na kurejea na kuponywa.
Wasiwe na ufahamu. Tuko kwenye summit, wape michongo. Wasiwe na ufahamu nini kinaendelea. Wasiwe na ufahamu na uzito. Waambie tu hiyo ni topic kama topic zingine. No, hakuna ufahamu. Nonesha mioyo yao. Rafiki yangu, unapoona haujali neno la Mungu, ni mwepesi kuitika kwenye mambo ya dunia. Tambua tu ya kwamba neno limefanikiwa. Neno limefanikiwa na unaandaliwa, unanoneshwa kwa uovu kwa ajili ya moto. Malizia
11.
11.
Ndipo nilipouliza,
Isaya sasa akasema, Bwana, hata lini?
E Bwana, hata lini?
Bwana, mpaka lini tutaendelea hivi? Tuhubiri, wachache waseme wamesikia, wengine wanoneshwe kwa ajili ya uovu. Mungu, hata lini wataendelea kugawanyika makundi mawili? Tuendelee kuhubiri mpaka lini sasa Bwana? Mbona kama tunachoka? Wachungaji wanasema mpaka lini? Viongozi mpaka lini? Wengine wanasapoti mipango, wengine wanapinga, wengine wanachukulia mzaa. Mpaka lini tutakuwa na mipasuko kwenye makanisa? Wengine wanakubali, wengine wanakataa. Mpaka lini? Wengine hawatoi, wengine wanatoa. Mpaka lini tutahubiri? Wengine wanaenda kushiriki, wengine hawaendi. Mpaka lini? Sikiliza ujumbe kutoka mbali zaidi kwa mwanga. Anasema mpaka lini? Soma.
Naye akanijibu,
Bwana anamwambia Isaya,
hata miji itakapokuwa ukiwa,
siku ukiona miji haina watu,
haina wenyeji,
hamnamo wanaokaamo wenyeji,
na nyumba zitakapokuwa hazina watu,
na nyumba zinakuwa hazina watu,
na nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa.
na nchi itakapokuwa ganjo kabisa. Kwa hiyo Isaya anaambiwa nenda kahubiri mwanangu. Siku ukiona hamna watu ndipo umeacha. Kwa hiyo siku ambapo mtakuwa hampo, mahubiri haya yatakoma. Ila kwa kuwa tupo, ujumbe kutoka mbali kwenye nuru unasema toba na maungamo ya dhambi. Yohana akaushuhudia, yeye nuru mwenyewe Kristo akaja akasema, akatuma wanafunzi wake mitume, wanawaambia watu tubuni mpate. Huu ndio ujumbe, sio muda wa kucheza na dhambi, maana yuko anayekuja, aliyekuja nyuma ya Yohana yuko karibu kuja na watumishi wake waliolitangaza neno lake. Aliyekuja na pepeto mkononi mwake, anayetakiwa kusafisha uwanda wake, anakuja naye atausafisha sana. Yuko mbinguni anaomba kwa ajili yako, yuko kwenye huduma ya upatanisho. Tuko kwenye siku ndefu ya upatanisho kiunabii, ambapo ni dhambi yako na yangu vinasubiriwa, ambapo majina yetu ndipo uhakiki unafanyika mbinguni. Saa hii kila mmoja alipobatizwa kwa ondoleo la dhambi, ubatizo wa Yohana, ubatizo wa maji mengi, wote majina yetu yakaingia kwenye kitabu cha uzima. Haya majina hayaingii kwa maombi kama ambavyo wengine tunafanya. Baba, kumbuka majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Hayaingii kwa maombi. Pale ulipobatizwa, ulipopata ondoleo la dhambi na kumkiri Kristo, jina lako liliingia. Ila huu mchakato wa sasa, huu wa sasa unaoendelea patakatifu mbinguni, hukumu ya upelelezi, kila jina linapitiwa, ndio unaohakiki haya majina, na jina hilo likitoka sasa hivi hamna muda wa kurudishwa tena. Kwa hiyo sio na mashaka, jina langu lipo, lipo. Je, uta maintain? Je, uko upande gani? Ni wale wanaosikia neno na neno linapata mafanikio? Maana Yesu alisema katika kitabu cha Waebrania, my word is like two sharpened sword. Neno langu ni kama upanga ukatao kuwili, ukikata huku unakata na huku. Kwa hiyo wakati wa wema wanaokolewa na wabaya wanaandaliwa kwa uzima. The same word, the same message from their light. Jioni ya leo, rafiki zangu, wangapi wanaungana na mimi kupokea ujumbe kutoka katika nuru halisi, toba na maungamo ya dhambi? Wasimame pamoja na mimi.
Na maungamo ya dhambi. Ni mada ya kina pana. Itoshe tu kusema Yesu anarudi. Jitenge na dhambi. Imetosha kukaa kwenye dhambi. Hebu acha nuru yako iangaze moyoni. Imetosha kutembea na hatia moyoni mwako. Haukuumbwa kuzibeba hatia za hiyo dhambi. Ni kubwa kiasi gani kwa muda, kwa mtizamo wako? Imekutenga mbali na Mungu kiasi gani? Ni siri yako na hakuna anayejua. Ila Yesu amenyoosha mikono yake, anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Sitamtupa kamwe. Kuna watu mko hapa mnapitia changamoto ya generational patterns. Ni mambo yaliyofanywa na wazazi na yanatembea katika ukoo. And let me tell you, hii iko kwenye Biblia tangu zama za Ibrahimu. Kwenye Ibrahimu walikuwa na about 5 or 4 5 generational patterns zinatembea, ni dhambi zinapita kwenye ukoo na shetani ni mwaminifu kuzidai. Ni muda wa kuziungama. Ibrahimu alikuwa muongo, mwanaye Isaka muongo, Yakobo hamna haja ya kuuliza, na watoto wa Yakobo ndio usiseme, Simeoni na Lawi wakamdanganya, Yuda akaongopa. Kwa hiyo uongo ulikuwa unatembea unavuka kizazi. Na fundisho hilo linatuambia la generational patterns ya haya mambo yanayopatiliza kulingana na kitabu kile cha Kutoka 20, nami nawapatiliza wana maovu ya baba yao. Ikiwa hakuna kizazi kitaweka mpaka na kushinda ile dhambi, kitaruka na kufata kizazi kingine. Na kinavyoendelea kuruka ndio inavyozidi kuwa wezi. Lakini kwa Ibrahim pia walikuwa na changamoto nyingine. Walikuwa wanaoa tasa. Ibrahimu mke wake anazaa na miaka 90, ujana wote tasa. Nenda kwa kijana wake anaitwa Isaka, kaoa Rebeka, hakuna kuzaa. Njoo kwa Yakobo. Yakobo anamuoa Rebeka samani, Isaka anamuoa, wote changamoto ya uzazi. Yakobo anaoa Raheli, anapata changamoto ya uzazi mpaka anakuja kuzaa na fiapo. Zilikuwa zinafuata. Lakini kwa Yakobo, kwa mzee Ibrahimu, kulikuwa kuna changamoto nyingine inayofuata kwenye ukoo. Mzaliwa wa kwanza alikuwa hapati baraka za ukoo, za mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu Ishmaeli. Ilipofika saa ya mibaraka akapewa Isaka. Mzaliwa wa kwanza wa Isaka ni Esau. Ilipofika saa ya mbaraka mzaliwa wa kwanza akapewa Yakobo. Mzaliwa wa kwanza wa Yakobo Reubeni. Ilipofika saa mzaliwa wa kwanza akapewa Yuda. Mzaliwa wa kwanza wa Yusufu tunajua Efraimu na Manase. Ilipofika saa ya kubarikiwa baba yao akafanya hivi. Kwa hiyo baraka zilikuwa zinaruka. Ni tudhambi tunafuata humo, tunapita humo. Ni generational pattern zinapita humo. Wenda unapambana, sio kwamba una akili, sio kwamba utoboi na kadhalika, ila ni vitu vinapatiliza. Wapendwa, ujumbe kutoka katika nuru, imefika saa ya toba na maungamo ya dhambi. Ndio maana unaona Danieli anapopiga magoti kuomba, mpaka malaika anatumwa, anapoomba anasema Mungu nisamee mimi na taifa langu, samee dhambi zangu na taifa langu na baba zangu, sijui walichokifanya. Sasa kwa nini Ibrahimu anampata haya? Hujui Ibrahimu alikotoka? Alitoka ule Wakaldayo kwa wapagani kule. Kwenda haya mambo yalikuwa yanafuatia, pamoja na kwamba ameitwa na Mungu na kadhalika, lakini haya yanafuata mapatilizo. Wapendwa, jioni ya leo ninahitaji kutoa wito huu. Muda wangu umekwisha. Nahitaji kutoa wito huu. Wale wanaohitaji tujisalimishe kwa Mungu kwa njia ya toba. Kuna dhambi imejirudia kwenye maisha yako. Kwa sababu mchungaji, aka kadhambi ya mwezi mmoja wa pili kamo nikikwepa hivi ipo kwetu, ninaona dalili ipo. Kuna watu wanapata ujauzito akiwa form 2, akiwa form 2, akiwa form 2, na ninaona kuna dalili, kuna feria kwetu hamna aliyewahi kutoboa. Ninaona kama kuna kitu kinaunga huko na kadhalika. Lakini wito wa pili, wale ambao wako hapa wanasema mimi kwa kweli kuna dhambi inanisumbua, natamani niache. Huenda inakupa fursa, lakini unasema hapana, Mungu nisaidie. Leo niko tayari kupokea ujumbe kutoka mbali kwenye nuru, na mimi nikawe nuru ing'ayo. Niko tayari kupokea, nisiwe kundi la pili kuandaliwa, kunoneshwa kwa ajili ya moto, kwa ajili ya hukumu. Hayo makundi mawili, niombe mje hapa mbele tunapokwenda kuomba. Niombe wachungaji wangu mnisaidie kuwapokea hawa watu na mtanisaidia kuomba pia. Wito wangu ni mfupi wala utakuwa mrefu. Tembee kwa haraka.
Huu ni ujumbe kutoka kwa nuru. Tembea kwa haraka. Unalo jambo moyoni, unasema Mungu, ninapokea ujumbe huu, nimechomwa moyoni mwangu, nifanye nini? Sitaki moyo wangu unoneshwe kwa ajili ya dhambi. Tutakuwa na ubatizo hapa pia. Wale ambao watakuwa tayari kwa ubatizo, wanaohitaji kuanza upya na Mungu wao, mtawaona viongozi. Itakapofika saa ya wito wa ubatizo, yatoe maisha yako kwa Yesu. Unasema sitaki kunoneshwa kwa ajili ya moto. Kwa hiyo nilidhani tu ni ujuaji, nilidhani nina akili, nilidhani ni ujanja wa maisha, kumbe nimeongezewa nguvu ya kupotea. Tunakwenda kwa maombi sasa. Pastor Kaigiro atatuweka kwa mikono ya Mungu, mkurugenzi wetu, kwa habari hii ya ujumbe kutoka mbali kwa mwanga halisi, Yesu Kristo. Kabla hatujaingia nuru yenu na iangaze, ni lazima tujue ujumbe tunaotakiwa kusema, ujumbe tunaotakiwa kuangaza, toba na maungamo ya dhambi. Hiki ndicho Kristo alichokionyesha. Kristo alipokuwa hapa duniani, aliwasamehe. Alitamka mara nyingi, nenda zako umesamehewa dhambi. Ufalme wa Mungu umekaribia, na wanaoingia ni wasiokuwa na dhambi, ni wadhambi waliosamehewa, waliokubali kuungama, ni wadhambi waliokabidhi maisha yao. Sio wenye dhambi, ni wadhambi, ni historia. Wale wanaokubaliwa kuingia ni wadhambi waliokubali maisha yao. Hatujisifu, hata sisi ni wadhambi tuliokubali Kristo atutumie. Hata sisi ni wadhambi tuliokubali kunyanyua bendera ya Yesu juu. Ni wadhambi tuliokubali kuinyanyua tabia ya Mungu juu. Sio kwamba hatupendi mafanikio, hatujui njia za mkato, hatuwezi kufanya anasa na kadhalika. Thamani ya wokovu wetu na nuru hii tutajifunza hapo mbele, haiwezi kununuliwa na chochote. Mchungaji, karibu kwa maombi. Basi tuombe. Uliyeko, uliyekuwako na utakayekuja, Mungu Mwenyezi, sijui kama isingekuwa kutuweka hai mpaka siku hii ya leo, sijui ingekuwaje. Lakini kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uwezo na nguvu, mwenye upendo, ulituacha tuifikie siku hii ya leo ili tuweze kusikia neno la uzima lituandae kwa ajili ya kuishi na wewe. Na sasa mkutano huu tunajiweka mikononi mwako tukiomba msamaha kwa dhambi, makosa na uovu tuliokutenda. Tusamehe Bwana. Na kwa kuwa wewe umetuahidi ya kwamba hakuna mtu yeyote atakayekuja kwako alafu akaachwa nje, mkutano huu tumekimbilia kwako. Tumelisikia neno lako tukagundua ya kwamba katika yale makundi mawili sisi tumechagua kuungama, kutubu na kuachana na dhambi kabisa. Na kwa kuwa wewe uliye nuru, ujumbe utokao kwako wewe uliye nuru ni ili tuweze kuachana na dhambi na kuwa na toba ya kweli katika maisha yetu. Samehe mkutano huu. Lakini Yesu, wakati wito unatolewa, wako ambao wametembea hapa mbele kwa sababu wametathmini maisha yao na wakagundua vile walivyoishi, na hata wakati fulani wanajutia, na wengine mioyo yao inatokwa na machozi. Futa machozi yao, alafu wapatie msamaha kwa kuwa wamekubali kuungama dhambi yao. Wako hata ambao wamekuja hapa nasema iko dhambi ambayo kwa kweli ninainyonyesha kama vile Watoto wanavyonyonyeshwa, na katika kuinyonyesha dhambi inaendelea kufanya mioyo kuendelea kunenepa, lakini matokeo yake itakuwa ni hukumu ya milele, kupotea milele. Lakini basi katika jioni hii ya leo, kupitia neno la mtumishi wako, sote tumesimama mbele zako tukisema tusamehe Mungu wetu. Lakini yawezekana wengine kwa sababu ya maisha katika mnyororo wa familia zetu, huenda liko jambo ambalo linaendelea kutembea. Tunakuomba Bwana utusamehe hata katika hayo pia. Wako watu ambao mioyo yao wameitoa, wako tayari kukuandama wewe hata kwa njia ya ubatizo. Tafadhali hao nao waone katika mioyo yao, maana wanafanya maamuzi ya pekee, maamuzi ambayo yatawafanya waweze kuokolewa. Asiwepo hata mtu mmoja katika jioni ya leo ambaye ataupiga teke ujumbe wa jioni ya leo, lakini utupatie nafasi ya kusogea kwako wewe uliye nuru, ili maisha yetu yapate kuangazwa kwa kuwapo kwako. Bariki mtumishi wako ambaye ameleta neno hili la uzima, endelea kumpatia afya na mafunuo, ili anaposimama hapa neno atakalokuwa akilileta liendelee kutuponya mioyo yetu. Asante Yesu kwa kuwa ni rafiki mwema mwenye kujali. Palipo na uwepo wako ndipo palipo na nuru, na palipo na nuru ndipo palipo na uzima. Asante kwa kuwa umesikia, maana tumeomba na kuamini kupitia jina Yesu Kristo. Amen.
Naam, ni sauti yake Pastor Enoch Mbogo ambayo ilisikika wakati wa ibada. Binafsi nimebarikiwa na ninaamini ya kwamba wewe pia umeweza kubarikiwa na ibada ya siku hii ya leo. Hapo ndipo itakuwa ni miisho ya ibada ya siku hii ya leo. Lakini itakapohitimu majira ya saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 12:30 kwa Afrika ya Kati, tutakuwa tukianza programu zetu za usiku huu wa leo. Na ambao watatuletea programu za siku ya leo watakuwa ni watu kutoka jimbo la Seki. Na mara baada ya hapa watakutana katika nyuma ya kanisa hili kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Kwaya pamoja na vikundi tunaombwa na tunakumbushwa kubaki mara baada ya ibada hii, mkono wangu wa kushoto au mkono wako wa kulia. Lakini bila kusahau upimaji wa sickle cell utaendelea kwa siku ya kesho. Kwa niaba ya waliokuwa wakirusha matangazo, nyuma ya kamera tulikuwa na Oswald Puyuza, Alex Mchachi, Gladi Manyana, nami niliyekuwa nikisimamia matangazo haya, jina langu ni Arnold Libelius Yankana. Si mwingine na kwa wakati mwingine tukutane majira ya jioni, nami ninasema uwe na wakati mwema, Mungu aweze kukubariki. Bye bye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tutakuwa na mapumziko mafupi Wakati